Touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth the try. At least it was worth the try. At least it was worth the try.
Kwani kati yetu nani mkubwa?
Mimi hapa.
Kubwa mimi.
Wewe mimi ndo wa kwanza kutolewa.
Mami.
Mimi ndo mkubwa.
Hii wewe usinifinye.
Niacheni ukorofi. Jamani tusibishane. Mama yetu yule pale, labda tumuulize yeye.
Kwa heshima.
Mami.
Eti nani mkubwa?
Ehe, tuambie. Who the first born? Jamani acheni ukorofi sasa, ulize mmoja mmoja.
Mami, mami, mami.
We nini mbona na kelele? Sasa mimi kosa langu nini?
Jamani nyamazeni.
We, rudi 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 hapa.
Mbona mnaniacha? Na mimi nakuja huko huko.
We, njoo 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 kwanza, njoo kwanza, unaenda wapi? Njoo pambane na vitoto vyako ambavyo ulikuwa unavitoa wewe. Kwa hiyo wewe ndio bingwa kutoa mimba, si ndio? Mama mwenyewe wa marehemu, mitoto yako ndio ile pale imekuja pale sasa hivi unajifanya unataka kukimbia. Nenda kaichukua uinyonyeshe. Unakimbia nini? Si unajifanya wewe unajua kutoa mimba wewe. Nenda sasa kachukua watoto wako pale wanyonyeshe. Mpuzi mkubwa wewe. Sasa leo utanieleza hizo mimba zote zilikuwa za nani? Maana siku zote mimi nasafiri, kumbe ndio kazi yako wewe unafanya huko nyuma, si ndio? Yaani wewe mwanamke.
Mume wangu, huyo mganga ni mwongo, mimi siwezi kutoa mimba zote zile.
Mimi muongo?
Ndiyo.
We, acha kumsikilizia mtaalamu. Alafu sikiliza. Siku zote wewe unajifanyaga umetulia, kumbe ni kimama cha marehemu, si ndio? Na kibibi kijukuu kabisa, una vijukuu hadi marehemu. Njoo hapa kwanza.
Sasa subiri, leo ndo tutajua nani muongo na nani mkweli. Subiri niagize kifimbo cheza.
Kifimbo cheza ndo nini?
Kifimbo cheza ni fimbo ambayo itamwadhibu yeyote yule atakayesema uongo.
Safi. Hiyo nafikiri itakuwa nzuri sana hiyo mtaalamu.
Okay, sawa. Kifimbo cheza, kifimbo cheza, kifimbo cheza, kifimbo cheza. Kifimbo cheza, kifimbo cheza, kifimbo cheza. Njoo mahali hapa, kisha utamwadhibu mtu yeyote yule atakayesema uongo. Aya, kifimbo cheza, njoo. Njoo kifimbo cheza. Sasa basi. Sasa kifimbo cheza kimeshakuja. Yeyote yule atakayezungumza uongo atatandikwa bakora, ili tujue ni nani mkweli na nani mwongo.
Sawa.
Sawa, sawa, fanya hivyo.
Aya, wewe binti, tuambie ukweli, mpaka sasa hivi umetoa mimba ngapi?
Kusema ukweli, mimi nimetoa mimba mbili tu.
Ukitaka ikuache useme ukweli.
Sema ukweli, umetoa mimba ngapi?
Mimba 10.
Nisikilize we binti, usipoteze wakati. Hicho kifimbo cheza hakikuachi salama mpaka utakaposema ukweli.
Ni nini kinaendelea hapa?
Wewe nenda kalinde geti kule. Haya mambo hayakuhusu. Tena wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya, kwa sababu inaonekana ulisinzia wewe hadi mtoto wangu Naila akapata upenyo wa kutoroka.
Bosi hapana. Mimi wakati anapita hapa sijamuona. Nilikuwa huko nyuma nikimwagilia bustani na wala sijasikia kabisa.
Okay.
Ukusinzia eti eh?
Ah, nilisinzia ui. Ah, oi, oi, oi.
God have mercy upon us.
Aya, nawe njoo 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 kwanza tujamalizana na wewe njoo. Mimi naye tujamalizana. Tuambie hapo ulitoa mimba ngapi?
37.
Eh?
Tume.
Yaani we mwanamke umetoa mimba 37. Niambie koma. Mimi sawa, mimi nakubali na makosa yangu, lakini mimi ni mwanaume, lakini mimi nina watoto wawili tu, wewe 37. Ah!
God have mercy upon us.
Una watoto wawili si ndio?
Ninao 7. Yeah! E, A, yeah! Ah, ninao 13. 13 nao 13. Wow. Na 40 nilisingiziwa.
Hey! Jesus.
Jamani, nadhani mmeamini sasa kwamba mimi ni mganga tena kiboko kabisa, na mimi hakuna mganga professional kama mimi Tanzania nzima. Yaani sijui hao wabunge, mawaziri na viongozi wote wa nchi wanani.
Umekucha, umekucha.
Nilikosea kidogo, tuendeleeni.
Yaani usikubali kabisa kuacha.
Yaani kwanza niachie hii kesi na imudu. Hey, miaka yaani bora nimewakuta.
Nyaga.
Huyu mtoto wenu amemwaga maandazi yangu. Nimekuja hapa tupigane mahesabu mnilipe hela yangu.
Alhamdulillah. Yaani kikubwa mmemrudisha mtoto, maana akatupa eka eka sana. Kuhusiana na mandazi yenu wala msijali, sisi tutalipa kabisa kila kitu.
Ndiyo mnilipe.
Mlipe.
Kwa hiyo sawa, mimi naona kama umekuja kishari dadangu. Hapo aliyemwagiwa mandazi yake ni nani? Yani wewe au huyo mwenzio?
Mimi hapa.
Na huyo
Mimi mshahidi.
Ndiyo huyu ni shahidi yangu. Alikuwepo wakati mandazi anamwagika.
sawa, alimwaga mandazi mangapi?
Alimwaga mandazi 120. Tume. Mama! Mamangu. Jamani nisameni.
Wewe shahidi, hem tuambie ukweli, alimwaga mandazi mangapi?
Aku jamani, msinihusishe. Mimi kusema kweli sikuwepo mandazi yanavyomwagika.
Makubwa.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth a try.